Hii ni breaking news kutoka nchi jirani, namaanisha Kenya, ambapo Rais wa Kenya Dr. William Ruto ametangaza kifo cha mkuu wa majeshi wa nchi hiyo Francis Ogolla, ambaye amefariki kwa ajali ya helikopta iliyoua wanajeshi wengine 9 na kujeruhi wawili. Ruto amesema helikopta hiyo ilikuwa na wanajeshi 11 akiwemo mkuu huyo wa majeshi, ambapo waliofariki ni 9 akiwemo rubani na wanajeshi wawili wamenusurika. Helikopta hiyo ilikuwa inawasafirisha maafisa wakuu wa jeshi wakitoka kukagua shule zilizokuwa zinajengwa baada ya mashambulizi ya majambazi katika eneo la Pokot nchini Kenya. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pia ametuma salamu za pole, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya mkuu huyo wa majeshi, ambapo ameandika: nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya Jenerali Francis Omondi Ogolla na wanajeshi wengine 9 katika ajali ya helikopta iliyotokea leo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Natuma salamu za pole kwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Kenya Mheshimiwa William Ruto, wanajeshi wote wa Kenya, familia, ndugu, jamaa na marafiki wa wote waliopoteza jamaa zao katika ajali hiyo. Poleni sana. Mwenyezi Mungu azilaze roho za ndugu zetu hawa mahali pema peponi. Amina. Sasa ni msiba mzito kidogo kutoka huko nchini Kenya, na kama unajua sisi ni kama majirani na ni kama mapacha. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezituma salamu za pole kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo amempa pole Rais William Ruto kwa kupoteza nguvu kazi ya taifa, na ni msiba mzito kiujumla. Sasa pole ziende kwa Kenya pamoja na watu wake, pamoja na watu ambao wamefariki, wale ambao wamepotelewa na ndugu. Mungu awatie nguvu, Mungu awatie moyo. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amina. Hii ni news updates kutoka hapa VOT Media. Langu jina ni Latifa Leonard Kita. Tumechangamka.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.